Okay, kwenye hii video ya leo lengo ni kwamba ni kuonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza logo yako, aidha unafanya biashara, unafanya kitu chochote kile, una brand, unahitaji logo. Nikwambie huna haja ya kumlipa mtu yoyote yule ili aweze kukutengenezea logo. Unaweza kutengeneza wewe mwenyewe bure bure kabisa, hutalipia hata mia, na hiyo logo unaweza kuitumia sehemu yoyote ile ambayo wewe unahitaji. Na pia nitakuonyesha jinsi ya kutoa background tena bure. Okay, tutatengeneza logo na pia nitakuonyesha jinsi ya kutoa background ya hiyo logo ili uweze kuitumia kama transparent pia. Okay? Cha kwanza kabisa cha kuwa nacho ni application inaitwa Gemini. Hii ndio application ambayo inaruhusu watu kutengeneza picha bure kabisa. ChatGPT inakuruhusu kutengeneza picha bure, lakini inakupa limit. Ukitengeneza picha kama nne tu inakupa limit kwamba imetosha. Lakini hapa kwenye Gemini utatengeneza picha wewe mwenyewe unavyopenda. Ndio hii hapa Gemini iko hapa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutaifungua Gemini yetu. Yes, so hapa ndio natengeneza poster anyways. Nitafungua Gemini mara ya kwanza itakuwa hivi. Wewe bonyeza hapo create image. Baada ya kubonyeza create image hapa sasa utaweka prompt. Hii prompt nitakayoandika hapa nitaiweka kwenye description, na wewe hata ukiniambia prompt naweza nikakutumia, lakini pia ipo kwenye description. Kwa hiyo nitaiposti hii prompt hapa. Unaona, ndo hii hapa. Tumeiambia ni prompt ya Kiingereza, huna haja ya kujua Kiingereza. Nitakuonyesha pia sehemu gani za kubadilisha jina lako hapa. Unaona hapa imeandika create a premium 3D logo using initials hii hapa. Sasa kama unataka kwamba labda unaitwa labda Matunguli Classic, labda unataka kwamba itumie zile neno C, M na C, then unaziandika hapa. Hii ni kifupi cha Techland TZ, ndo TLTZ. Lakini wewe kama unaitwa Matunguli, ina maana utaweka MC au unaweza kaandika jina lako kabisa Matunguli kwenye hii prompt hapa, lakini kwa sababu mimi naitwa Techland TZ, kwa nitaweka TLTZ. Okay, so nataka prompt iwe hivi. Okay guys, yeah, umeona ndo hii hapa, then itatutengeneza prompt ya 3D. Lakini pia sasa nitakuonyesha pia jinsi ya kubadilisha rangi, lakini kwanza tutengeneze hii ya kwanza. Kwa nitaipa Gemini hii prompt ili iweze kunitengenezea hichi kitu ambacho ni logo ambayo ungeweza kumlipa mtu akutengenezee, lakini kwa sasa hivi kama unamlipa mtu akutengenezee logo, mimi nakushangaa sana wewe, kwa sababu sio lazima. Okay, sio lazima. So kwa sababu mimi ni mtu wa tech, nitaka logo ambayo ni 3D, ndo imenitengenezea logo kama hii hapa. Sa kitu kingine ambacho nitakuonyesha hapa ni kwamba hii logo unaweza ukaibadilisha rangi kulingana na we mwenyewe unavyoitaka. Kwa mfano tunataka tubadilishe rangi hapa, tuseme kwamba kwa mfano the logo should appear cinematic, dramatic lighting, dark background. Sasa hapa ndipo unabadilisha kuanzia hapa kwenye the logo should appear cinematic, dark background, digital glow hapo, umeona? Kwa hiyo unatakiwa ubadilisha hapo. Kwa ili kubadilisha, nitakutumia pia na hii prompt nyingine ninayo hapa tayari inaitwa kwa mfano unaweza nikabadilisha tu hapa. Yaani wewe sasa unaweza ukabadilisha na rangi zako. Mimi nitataka niseme kwamba use black, matte, gold and premium corporate branding. Kwa hiyo nita copy hii tu. Haya, then nitaenda kwenye color section, nitaipaste hapa, then nitaipa. Huna haja ya kwenda kubadilisha prompt nzima, wewe njoo tu ipaste hapa, then itabadilisha hiyo hiyo logo ambayo ilikuwa imetengeneza kuja kwenye hii ambayo tumeibadilisha hapa. Okay. Yeah, so inabadilisha hapa, ina maana itupe style ambayo sisi tunataka. Pia kama una rangi zako kichwani, then utabadilisha. Unaona ilivyokuwa sasa hapo tumebadilisha rangi, lakini pia tuna uwezo wa kubadilisha tena rangi. Unaona hapa chini tena kuna hii hapa, kama unataka kubadilisha labda iwe hivi, iwe na neon, yani iwe na ule mwanga kama unang'aa fulani hivi, then na copy, then nakuja tena naiweka hapa hapa. Kuna haja ya kuanza upya. Unajua kwamba Gemini ina uwezo wa kukumbuka kile kitu ambacho umekifanya na kile kitu ambacho unaendelea kukifanya. Kwa hiyo nitaiweka hapo na yenyewe pia itanitengenezea logo. Sasa sio lazima uweke 3D kama wewe sio mpenzi wa logo za 3D, ni unaweza kubadilisha tu. Yes, unaweza kubadilisha. So hii ni logo kwa mfano ya mambo ya tech ndio inakuwa hivi, lakini kulingana na kitu sasa wewe unachokifanya, kulingana na brand yako yoyote, unaweza ukaandika ukatoa hapa, sio lazima 3D. Kwa mfano kama hutaki 3D, ina maana hapa kwenye create premium logo unatoa hiyo 3D na inakuwa tu ni logo ya kawaida, ila mimi huwa napenda logo za 3D. Na nikwambie tu watu watakulipa kwa kutengenezea prompt na ni logo kama hizi, kwa sababu watu ni wavivu. Unaweza ukaanzisha business yako, ukafungua Instagram account na ukaanza kutengeneza logo kama hizi. Ngoja sasa nikuonyeshe bonus tip moja hivi. Baada ya hapo save hii logo. Hii ni bonus tip sasa nakupa. Baada ya kusave hii logo, Kwenye nani yako unaweza kuamua kwamba kuifanyia animation. Kwa hiyo ili kuifanyia animation, nenda katumia application inaitwa Grok hii hapa. Wewe unachokifanya ni kuingia katika Grok design hii, alafu hapa ndo tuko Grok sasa.
Ugh, look at all these.
Turudi nyuma kwenye home kabisa, new conversation, bonyeza hapo pameandika create video, bonyeza hapo, kisha njoo hapa hapa chini kabisa hapa, kisha nenda kwenye video hapa. Baada ya kwenda kwenye video, bonyeza hapa see all huku pembeni juu, kisha weka ile logo yako uliyoitengeneza hii hapa, then bonyeza done. Sasa tunataka kutengeneza animation ya logo yetu. Kwa hiyo hapa nitaiambia make an, mbona inaanza kutengeneza hata sija nani. Okay, make animation for this logo, alafu nitaipa. Kwa hiyo itaanza kutengeneza upya. Okay, so baada ya kuwa imeshamaliza kutengeneza logo animation, so ndo kama unavyoona hapa inakupa 3D animation pia kali sana, kali sana, ambayo huwezi amini kwamba ni tumetengeneza tuna AI. Kitu kama hichi siku zingine unaweza kutumia muda mrefu sana kutengeneza, lakini sasa hivi unapata design hii. Okay guys, ndo hivyo, hii ni bonus. Sasa kama hujakipenda una uwezo wa kurudia mpaka upate kile kitu ambacho wewe unakipenda. Okay, asante sana, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu.